La Yesu Kristo kwa ajili ya darasa hili ambalo Mungu kwa neema yako umetupa kuwepo. Asante kwa ajili ya vijana wako wa kiume na wa kike uliotuleta Bwana na kuamini katika moyo wake, ili uweza wako na nguvu zako zikapate kudhihirika katika maisha yetu kwa utukufu wa jina la Yesu. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Haya, tutaimba wimbo mmoja unaosema nimekombolewa na Yesu. Ni namba ngapi ule? Nimekombolewa na Yesu aliyenirehemia. 418, namba 418 kwenye vitabu vyetu, namba 418, nimekombolewa na Yesu aliyenirehemia. Nimekombolewa na Yesu aliyenirehemia. Nimekombolewa na Yesu aliyenirehemia. Tunaujua huo wimbo pamoja? Haya, tupige makofi kwa Yesu. Hayo sio makofi ya watu wote. Nimekombolewa na Yesu aliyenirehemia, bei ya mauti yake, nimekuwa mtoto wake. Kombolewa
Mimi
na kombolewa na damu ya Yesu. Kombolewa. Mimi mwana wake kweli. Kukombolewa na furahi, kuna lugha kutamka, kulionyesha pendo lake, nimekuwa mtoto wake. Kombolewa na kombolewa na damu ya Yesu. Kombolewa. Mimi mwana wake kweli, nitamwona uzuri wake, mfalme wangu wa ajabu. Na sasa najifurahisha katika neema yake. Kombolewa na kombolewa na damu ya Yesu. Kombolewa. Mimi mwana wake kweli, najua taji imewekwa mbinguni tayari kwangu. Muda kitambo atakuja ili alipo niwepo. Kombolewa na kombolewa na damu ya Yesu. Kombolewa. Mimi mwana wake kweli. Kombolewa na kombolewa na damu ya Yesu.
Ni salama rohoni mwangu, mnaujua huo? Nionapo amani kama shwari, tunajua kuimba? Ni namba ngapi? Sauti ipi mnaipenda?
Sauti ipi? Somali.
Tuhakikishe wote tunaweza kuimba.
Ding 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 ding.
Kwa nini tusiimbe nionapo?
Ding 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 ding.
Si ndio eh? Haya, twende. Nionapo amani kama shwari, ama nionapo kwa mambo umenijuli, ni salama, ni salama rohoni mwangu, salama, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu, salama, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Ingawa shetani atanitesa, nitajipa moyo kwa Kristo. Kristo ameona unyonge wa ni salama roho yangu, salama, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu, salama, salama, ni salama rohoni mwangu. Dhambi zangu zote wala si nusu, zimewekwa msalabani, wala sichukui laana yake, ni salama rohoni mwangu, salama, salama, ni salama,
Rohoni wangu, salama rohoni, salama rohoni mwangu.
salama, salama, ni salama rohoni mwangu. E Bwana, himiza siku ya panda panda itakapoli, utakaposhuka sitaogopa, ni salama,
Kono alama salama rohoni mwangu, salama
salama, salama, ni salama rohoni,
salama wangu, salama rohoni, salama rohoni mwangu.
salama, salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Dhambi zangu zote wala si nusu, zimewekwa wala sichukui laana, ni salama rohoni mwangu, salama,
Rohoni wangu, maya mama
salama,
mama
salama, salama, salama rohoni mwangu.
salama ma salama salama salama. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Kai.
Asante. Tulijifunza somo gani? Ehe. Hii maiki ikae huko, mtu ananijibu, ila tusitumie vibaya. Ehe. Tulijifunza somo gani?
Upendo wa kweli watoka kwa Mungu.
Upendo wa kweli watoka kwa Mungu. Sisi tukaambiwa tufanyeje?
Tusambaze upendo. Amen. Bwana asifiwe. Nani amesambaza upendo wiki hii? Ehe, mpe maiki aniambie nyuma alivyosambaza upendo. Mpe kaka hapo na blue shirt. Ehe, tuambie ulivyosambaza upendo. Jaribu tu. Wewe umefanyaje?
Nimesambaza upendo kwa rafiki zangu. Kwa kuambia neno, yani upendo kirafiki.
Kirafiki maana upendo.
Ehe.
Mwingine aliyesambaza upendo, mikono ilinyooka mingi, alafu wale watu wanaochekaga chekaga ise na waoneaga huruma. Unajua mtu akicheka cheka tunawaza anani anashika cheka yani bila sababu, wewe unamfikiriaje? Sio mzima eh? Sasa mimi napata wasiwasi, kuna watu naona yaani nashindwa kuelewa huyu ni mzima au tumhudumie kiroho zaidi.
Ndio.
Ehe, mtu mwingine anayesema alisambaza upendo, naomba maiki mbele.
Nisambaze upendo pale unapokuwa umeona mtu amekata tamaa, pale unamwambia neno la Mungu unampa faraja kupata amani.
Je, wewe ulifanya hivyo wiki hii?
Ndio.
Nataka mtu aliyesambaza upendo wiki hii. Nani alisambaza upendo nyumbani kwao? Nyumbani hamna aliyesambaza upendo. Hatukuwaheshimu wazazi wetu wiki hii. Hatukuwasikiliza wiki hii. Hatukuwaheshimu walimu wetu shuleni. Kusambaza upendo ni kufanya mambo yanayotupasa kwa upendo. Amen. Kukaa darasani kwa utii ni kusambaza upendo. Kumsifu Mungu kwa roho na kweli ni kusambaza upendo. Kusambaza upendo ni kufanya vile vitu tunavyopaswa kuvifanya kwa upendo. Amen. Kwa hiyo wote tutakuwa tulisambaza upendo. Nani hakusambaza upendo? Una vita wiki hii, umepambana na watu, ugomvi kila mahali. Kuna mtu aina hiyo huku ndani yupo? Nikupe maiki. Hujasambaza chuki. Aha, maana kinyume cha upendo ni chuki. Kama ukusambaza upendo utakuwa ulisambaza chuki. Sasa sisi tunaomwamini Mungu hatupaswi kuwa watu wa kusambaza chuki. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Leo tuna somo zuri sana. Sasa changamoto ni hapa, kuna shida kidogo, itabidi tuanze kwa sababu tukisubiri tutachelewa. Leo ni siku ya Bwana ya 19 baada ya utatu. Siku ya Bwana ya 19 baada ya utatu. Hivi hapa haiwezi kuonyesha hata moja tu pasipo kile kidude. Siku ya Bwana ya 19 baada ya utatu. Na kichwa cha somo wiki hii kinasema imani yako imekuponya.
Mungu
Tuseme wote, imani yako imekuponya.
yako iliponya.
Imani yako imekuponya.
Imani yako ilikuponya.
Haya, sasa leo hapa mbele nina nafasi. Kwa hiyo uwe na adabu huku darasani. Ukisumbua tu nakuhamishia hapa. Kwa hiyo uwe mtulivu. Nina viti viwili vya kuhamishia. Ukiona nimekuhamisha ujue una issue. Nani hana peni? Peleke nyuma. Imani yako imefanyaje? Imani yako imekuponya. Wiki iliyopita kuna mtu aliniuliza, mwalimu, imani ni nini? Imani ni nini? Twendeni kwenye Biblia zetu au andika Waebrania sura ya 11 mstari wa kwanza. Waebrania sura ya 11 mstari wa kwanza. Siku yoyote ukiulizwa imani ni nini, uende kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 11 mstari wa kwanza. Hapo ndipo Biblia ilipotafsiri imani. Waebrania 11 mstari wa kwanza. Biblia inasema imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Andika tu huo mstari, tukisema tuanze kusoma huko, nimeuweka hapa, tungeusoma hapa. Sasa screen yetu leo kuna changamoto. Andika tu Waebrania 11 mstari wa kwanza. Ukiwa nyumbani nimewafundisha muwe mnasoma Biblia zenu, utaenda kupitia mistari yote ninayokuwa nimeitamka hapa. Waebrania 11 mstari wa kwanza inasema, imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo kama kitu kinaonekana hakuna imani. Kwa mfano hapa nilipo, si mnaniona? Mnaamini nipo au nipo? Nipo kwa sababu mnaniona. Kitu unachokiona hakihitaji imani. Imani ni kwa vitu visivyoonekana. Imani ni kwa vitu visivyoonekana. Kwenye Biblia ya Kiingereza kwa tafsiri ya Amplified Bible inasema, now faith is the assurance, title deed or confirmation of things hoped for, divinely guaranteed, and the evidence of the things not seen, the conviction of their reality. Faith comprehends as fact what cannot be experienced by the physical senses. Faith comprehends as fact what cannot be experienced by the physical senses. Kwa hiyo kitu ambacho hatuwezi kukiona kwa macho haya ya damu na nyama, kama ambavyo hatuwezi kumuona Mungu kwa macho ya damu na nyama, imani inatupa kuwa na uhakika wa jambo hilo. Hapo namhamisha huyo, amia hapo. Yes. Taratibu. Tahamishana tu taratibu taratibu taratibu. Beba vitu vyako, amia hapa mbele. Kwa hiyo imani inafanya vitu visivyoonekana kwa macho ya damu na nyama viaminike uwepo wake. Nani amewahi kumuona Mungu? Kuna mtu amewahi kumuona Mungu kwa macho? Lakini Mungu yupo au hayupo? Umejuaje yupo? Kwa imani. Tunajua Mungu yupo kwa imani. Amen. Tunaambiwa dunia iliumbwa na Mungu kwa neno lake. Tulikuwepo alipokuwa anaiumba, lakini tunaamini aliumba kwa imani. Kwa hiyo imani inavipa uhai vitu ambavyo havionekani kwa macho. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe sana. Sasa kuna kitu kinaitwa imani na kingine kinaitwa tumaini.
Sawa. Ya. Naitwa
Sema imani, tumaini.
hii maana kwa moyo wako. Najua
Sasa imani huwa inalipa tumaini uhai. Imani ni tumaini lenye uhakika. Kwa mfano hapa, ukitarajia jambo ambalo huna uhakika kama litatokea, unakuwa umetumaini tu.
ni
Kwa mfano nikasema hapa natumaini mchungaji Kimaro anakuja.
tumaini mwana.
Kunakuwa kuna possibility akaja au asije. Hilo linaitwa nini? Tumaini. Lakini nikiwaambia naamini mchungaji Kimaro ataingia hapa, hiyo ni kwamba naonyesha nina uhakika anakuja. Kwa hiyo uweze ukasema unaamini kitu ambacho kinakutokea na kutokutokea. Kuamini ni kuwa na uhakika. Amen. Kuamini ni kuwa na uhakika. Kwa hiyo imani ni tumaini lenye uhakika. Imani ni tumaini lenye uhakika. Somo la imani ni somo muhimu sana katika maisha yetu. Bwana asifiwe. Somo la imani ni somo muhimu sana katika maisha yetu na lina apply kwenye maisha ya kila siku. Unamjua mama ntilie? Hata tuangalie pia restaurant pale vyakula vinavyopikwa. Huwa wale watu wanakuwa wana uhakika kuna watu wanaokuja kula, eh? Kuna wanakuwa na mkataba na mtu yoyote kwamba atakuja kula kwao.
Hapana.
Lakini wanapika misosi kibao, si ndio? Kibao. Napitaga mahali fulani hapa Kijitonyama naona Panga miogo kwenye kikabati imejaa, imepikwa, maviazi yamejaa, mandazi yamejaa, lakini hajakubaliana na mtu yoyote kwamba atakuja kula kwake. Ana uhakika vitaliwa, vitaisha. Hiyo ni nini? Hiyo ni imani. Kwa hiyo kutarajia kitu bila kuwa na uhakika kwamba kitatokea kweli, hilo ni tumaini na sio imani. Sasa tofauti ya tumaini na imani, imani inaamini kabisa kile ninachosema kinaenda kutokea, kitatokea kweli. Tumeelewa hapo? Kuamini ni kutarajia kitu kwa uhakika pasipo shaka yoyote moyoni kwamba kitatokea kama kinavyotarajiwa, hata kama hakuna dalili yoyote inayoonekana kwa jinsi ya mwili. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ehe. Kwa hiyo imani inasema hiki kitu kitatokea kweli hata kama hakuna dalili yoyote inayoonekana. Kwa mfano ningesema hapa kwamba ninaamini mvua inaenda kunyesha. Kuna dalili ya mvua ni nini uwaga? Mtu akasema anaamini mvua inaenda kunyesha, mawingu yako hapo juu.
Ayu.
Ni imani hiyo sasa?
Hapana.
Si anaona mvua hiyo hapo afu ndo anatia naamini mvua inanyesha. Kuna jua kali, alafu mtu anasema mvua itanyesha. Sawa? Huyo mtu anasema kwa imani. Sasa akisema kwa imani na mvua kweli ikanyesha, hapo tunamuona imani yake imefanyaje? Imefanya kazi. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Are we together?
Amen. Yes.
Washabiki wa mpira, kuna timu gani iko mbioni? Kuna mechi gani kali zinakuja? Leo hii kuna Simba.
La na
Washabiki wa Simba mikono hewani. Washabiki wa Yanga mikono hewani.
wale Faison Mayele.
Usiongee vibaya. Huku ni ibadani. Utopolo ni huko mtaani. Hapa ibadani tunashabikia kistaarabu, si ndio?
Wale Faison Mayele.
Ni timu gani inaenda kushinda? Haya, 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 haya.
Ay, usionee huruma man.
Haya, haya, haya.
Kina international.
Wapo wanaosema ni Yanga na wapo wanaosema ni Simba.
Simba.
Unadhani hiyo ni imani au ni tumaini? Ni nini? Ni tumaini, kwa sababu hakuna uhakika, hamna mtu hapa mwenye uhakika kabisa ya kwamba timu yake inaenda kushinda. Kwenye mpira kuna possibility hizo: moja, pili, tatu.
Da.
Ehe. Kwa hiyo hapa timu hiyo leo Simba inaweza ikashinda, labda ni kweli hilo nitarajia, au ikashindwa, au wakatoka sare, sisi hatujui. Hiyo sio imani, hilo ni nini? Ni tumaini, kwa sababu hakuna uhakika wa 100% kwamba timu fulani itashinda.
Tumaini Bwana kwa moyo wako wote.
Inaweza ikashinda au ikashindwa au ikatoka sare. Tumeelewana hapo? Tumejifunza vizuri tofauti ya imani na tumaini. Kwa hiyo kwa habari ya mpira tuna nini? Sema tuna tumaini.
Tumaini.
Hakuna imani hapo. Hilo mimi usiniulize. Mimi ni neutral case, niko pande zote mbili.
Haya.
Kwa hiyo hapa tunaposema hawa wanaosema Simba itashinda ni tumaini lao, wanaosema Yanga itashinda ni tumaini lao.
Atashinda.
Hakuna imani hapo. Hapo hakuna, kuna tumaini. Bwana asifiwe. Siwasikii nilipoongea mpira jamani, mmelipuka. Mko wapi?
Tuko Tanzania bwana.
Nataka tuendelee hivyo hivyo mwanzo mwisho. Sasa swali ninauliza, uhakika wa imani unapatikana wapi?
Mpaka mwanzo mwisho.
Nini kinachoipa imani uhakika?
Moyoni.
Moyoni. Mwingine anayeweza kusema nini kinachoipa imani uhakika? Mbona kuamini kwenye mpira sasa? Kama siamini moyoni, sasa mpira tuone utashinda. Ehe, nini kinachoipa imani uhakika? Huyo hapo mwenye t-shirt hiyo. Ehe.
Vitendo.
Vitendo gani sasa unatakiwa ufanye imani yako iwe na uhakika timu yako ishinde? Utafanya vitendo gani? Hakuna vitendo hapo. Hapo hakuna kitendo. Ni kitu gani kinachompa mtu uhakika katika kuamini kwake? Jibu ni chanzo au msingi wa imani yake. Kinachoipa imani uhakika ni chanzo au msingi wa imani yake. Sawa? Ehe, ukisema ninaamini na kama chanzo chako imani kiko kinaaminika, basi hiyo imani yako pia itakuwa inaaminika. Sawa? Ikiwa chanzo chako cha imani ni cha kuaminika, basi imani nayo inakuwa ya kuaminika na yenye uhakika zaidi. Kama chanzo chako cha imani sio cha kuaminika, basi hatutaona matokeo. Lazima uwe na chanzo cha kuaminika kinachojua nikifanya hivi kitatokea hivi, nikiamini hivi kinakuwa hivi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Amen. Tusogee. Tunasema hivi, imani na vyanzo vyake. Imani zote huwa na chanzo. Kila imani ina nini? Ina chanzo. Kila imani ina chanzo. Ukisikia watu wanaabudu miti, ujue kuna chanzo cha wao kuabudu miti. Ukisikia watu wanaamini ng'ombe, ujue wana chanzo cha kuamini ng'ombe. Sio tu kwamba mtu aliamka tu akaanza kuabudu ng'ombe, kuna chanzo alichoambiwa akakiamini, na alipoamini akafanya kama alivyoambiwa. Wengi wetu hapa ni Wakristo sio kwa sababu mliamini chanzo cha imani yenu, ila kwa sababu mlizaliwa katika familia za Kikristo. Ni kweli au ni uongo? Kwa hiyo ungezaliwa katika familia ya Kiislamu ungekuwa Muislamu, si ndio? Je, mpaka sasa una uhakika na imani yako? Una uhakika na imani yako? Unajua kama una uhakika, maana yake unaweza ukabebwa na imani nyingine yoyote. Sawa? Kama hujui kama unachoamini ni kweli au ni uongo, maana yake ni kwamba wewe ukikutana na mtu mwingine akakushawishi sana na imani yake, utaelekea huko. Kuna jamaa wa kabila moja ninawajua, akioa Muislamu na yeye anabadilika dini anakuwa Muislamu. Akiacha huyo mwanamke wa Kiislamu akaoa mwingine wa Kikristo, tayari na yeye ni Mkristo. Huyo hana imani huyo. Yeye yani yeye ni mtu tu alivyo na nguvu, kule alikokuta imani ndo anakoangukia. Kwa hiyo chanzo cha imani yako ndio kinachoifanya imani iwe imani ya kweli au imani potofu. Imani inaweza ikawa ya kweli au ikawa imani potofu. Imani ya kweli ni ile inayompeleka mtu uzimani. Imani ya kweli ni ile inayompeleka mtu, na imani potofu ni ile inayompeleka mtu upotevuni. Unajua upotevu ni kupotea. Kwa mfano tumeona watu Afrika Kusini wameagizwa kwa imani wanywe jiki. Najua jiki? Wanywe jiki ili kusafisha dhambi zao.
W
Na wakaamini
E
na wakanywa.
O
Hiyo imani iliwapeleka uzimani au upotevuni?
Uni.
Wengine wakaambiwa wale nyasi kama ng'ombe. Watu wamelala kwenye viwanja, wako wanang'ata nyasi huko chini, wamelala flat. Imani hizo wakazikubali, wakaamini, si ndio? Imani ina nguvu. Imani ina nini? Ina nguvu. Mtu anakushawishi mpaka unaingia milaini, unakubaliana naye, sawa? Naanza kula nyasi mzee kama ng'ombe, kwa sababu umeambiwa hizo nyasi ukila hivyo unapona. Tumesikilizana hapo? Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo chanzo cha imani ndicho kinachoifanya imani iwe ya kweli au iwe potofu. Kama imani ni ya kweli, itakupeleka kwenye uzima, itakufanya uwe na akili timamu.
Amen. Itakufanya ufikiri vizuri. Itakufanya smart. Kuna watu imani iliwaambia kwamba Mungu hapendi watu wasafi. Eti wewe unavotakiwa kuonekana utakuwa uwe maskini. Uvae vae kimaskini. Uonekane kihasara. Utakuwa umejinyenyekeza kwa Mungu. Na kwa hiyo na imagine hilo kanisa lilikuwa na watu wachafu wachafu kiasi gani. Mimi ningeenda pale wangeniona kabisa hata simjui Mungu. Yaani wangeniona mimi kama sijajinyenyekeza kwa Mungu. Imani ya kweli itakupeleka uzimani. Imani potofu itakupeleka upotevuni. Kuna wengine waliambiwa wahamie porini, wakaondoka mjini hapa Bongo hii, wakaelekea porini huko Mbeya, miezi na miezi na miezi wanamtafuta Mungu huko. Wakaambiwa ukikaa huku mjini hivi huwezi kumpata Mungu, nahitaji ukae porini. Wengine kazi waliacha kazi, wengine waliacha familia zao kwa sababu walikutana na chanzo kibaya cha imani. Mnakumbuka wale wengine nyewe mlikuwa mmezaliwa, wale waliokuja mpaka airport hapa Dar kwa imani, walitaka kupanda ndege kwenda nje ya nchi kwenda kuhubiri Injili wakiwa hawana passport, hawana ticket, walikuja kwa imani. Mlisikia hiyo jamaa? Wakakaa pale airport miezi na miezi na miezi wakiwa wanaomba Mungu awape njia wapande ndege bure waende nchi ya watu bila visa, kwa sababu wameamini wanatakiwa kwenda. Chanzo cha imani yao hakikuwa imani ya kweli, ilikuwa imani potofu. Mmeelewa hapo? Kwa hiyo wewe ukikutana na imani potofu mzee, utaingia chaka. Utaingia chaka. Na wameingia chaka watu wengi sana sana. Wengine walikuwa na maakili, maprofesa, manini, wameacha kazi zao, wako chaka kwa sababu wamekutana na chanzo potofu cha imani. Ukiwa na kitu cha kuongea unaongea na mimi. Sawa? Usiongee huko chini, tunaharibu rekodi, ninakuwa na kelele. Okay. Sasa chanzo cha imani ya kweli. Nani anajua chanzo cha imani ya kweli? Nyosha mkono niambie chanzo cha imani ya kweli. Hivyo ni chanzo cha imani ya kweli.
Chanzo cha imani ya kweli ni kusikia.
Sikia. Chanzo cha imani ya kweli ni kusikia. Kusikia nini? Umeanza vizuri. Mpe mtu mwingine anayejua jibu. Nenda nyuma faster. Hili somo ni zuri kulielewa. Chanzo cha imani ya kweli ni nini?
Kusikia
Kusikia nini?
neno la Kristo.
Neno la Kristo. Sema kwa sauti kubwa kwa kujiamini.
Neno la Kristo.
Chanzo cha imani ya kweli ni kusikia, na ni kusikia neno la nani? La Kristo. Bwana asifiwe. Amen. Ni kusikia na ni kusikia neno la Kristo. Chanzo cha imani ya kweli ni neno la Mungu. Je, unajua ni kwa nini tunasema hivyo? Ni kwa sababu neno la Mungu ndio kweli. Neno la Mungu ndio Neno la Mungu ndio. Unaweza kujiandikia Yohana 17:17. Andika tu, chanzo cha imani ya kweli ni neno la Mungu. Yohana 17:17. Kwamba ni kwa nini? Ni kwa sababu neno la Mungu ndiyo kweli. Anasema Yesu, watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Amen. Watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Imani isiyo na msingi wa neno la Mungu ni tumaini lisilo na uhakika. Imani isiyo na msingi wa neno la Mungu ni tumaini lisilo na nini? Na uhakika. Kwa mfano hapa tulikuwa tunasema kati ya timu zetu mbili, Simba na Yanga, mtu akasema mimi naamini timu yangu inaenda kushinda. Kama anaamini, ni tumaini lisilo na uhakika, kwa sababu hakuna msingi wa neno la uhakika la nani? La Mungu. Lakini mtu angesema Mungu ameniambia Timu ya Simba au timu ya Yanga inaenda kushinda, akamhusisha Mungu, akasema ni neno nililolipokea kwa Mungu, akasema ninaamini. Basi mtu huyo imani yake inakuwa na chanzo, atasema nimesikia na nimesikia neno la Kristo. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo imani isiyo na msingi wa neno la Mungu ni tumaini lisilo na uhakika. Kama hapa tunatumaini labda Simba watashinda, ni tumaini lisilo na uhakika. Labda Yanga watashinda, ni tumaini lisilo na uhakika. Lakini ikiwa imani yetu ni neno tulilolisikia kutoka kwa Kristo, basi hilo neno linakuwa ni imani yenye uhakika. Tumeambiwa katika Warumi 10:17, naomba tusome yale maneno yanayoanza basi imani.
Basi imani chanzo cha na kusikia.
Ni hao wachache tu wanajua kusoma au wote tunajua kusoma? Hebu tukasome tunaojua kusoma. Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kama nilivyokuambia kwamba kwenye Waebrania 11 mstari wa kwanza kuna definition ya imani au kuna maana ya imani, basi na chanzo cha imani unaweza kuandika ni Warumi 10 mstari wa 17. Siku yoyote ukaulizwa chanzo cha imani, nenda kwenye Warumi 10:17. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Are we together or are we here? Aha, are we learning? Tunajifunza kitu? Haya, nisogee mbele. Tunasema hivi. Hebu sasa tuangalie masomo tuliopewa kutafakari katika kalenda yetu ya leo. Hicho tulichofanya hapo tumeweka msingi ili tukienda kutafakari tuelewe pamoja. Sawa?
Ndio.
Aha, tuanze. Somo la kwanza, kipofu aliyepewa kuona. Kipofu aliyepewa Kipofu aliyepewa kuona.
Kuona.
Ile maiki iko wapi? Aha, unajua kusoma vizuri? Nataka mtu anayejua kusoma vizuri. Safi sana. Weka maiki mdomoni wakati sisi wote tunasoma pamoja. Wote twende. Ikawa alipokaribia Yeriko, mtu mmoja kipofu alikuwa ameketi kando ya njia akiomba sadaka.
Ikiwa ikawa kweli ya Yesu siko mtu mmoja.
Na alipowasikia, nani anacheka kwanza? Haya, njoo hapa, njoo, njoo, njoo. Alafu unaniudhi ukifanya hivyo, njoo. Hamia mbele, baba mchungaji mpisha hapa. Njoo hapa. Jamani, sipendi mtu anayecheka bila sababu. Unanifanya nikuone taira fulani hivi na kuomba usifanye hivyo, especially kwenye ibada. We are in a serious case, si ndio? Tuko kwenye mood ya seriousness. Hapa hatujaja kucheza. Ama mama, njoo hapa. Mchungaji, naomba ukakae pale. Na kuomba usio unafanya hivyo. You are a very beautiful girl to just laugh in the class unnecessarily wakati tunaposoma neno. Na nakuomba kila mtu tuwe serious jamani. Kama tunataka kukua, tuwe vijana tunaosomeka duniani, lazima tujifunze kuwa serious. Amen.
Amen.
Na lazima tujue kutofautisha mazingira ya utani na mazingira serious.
Serious.
Darasani ni mazingira serious. Amen. Twende kwenye somo la kwanza, kipofu aliyepewa kuona. Na wewe uliyekuhamisha mbele ndio naomba kwa sauti. Mpe maiki huyu. Ndio unaye soma kwa sauti kuliko wote. Haya, twende, mpe maiki hiyo hapo. Twende pamoja. Weka maiki yako mdomoni, twende. Ikawa alipokaribia Yeriko, mtu mmoja kipofu alikuwa ameketi kando ya njia akiomba sadaka. Na alipowasikia makutano wakipita, aliuliza, kuna nini? Wakamwambia, Yesu wa Nazareti anapita. Akapiga kelele akisema, Yesu mwana wa Daudi, unirehemu. Basi wale waliotangulia wakamkemea ili anyamaze, lakini yeye alizidi sana kupaza sauti, Ee Mwana wa Daudi, unirehemu. Endelea kuweka maiki yako mdomoni. Yesu akasimama akaamuru aletwe kwake. Na alipomkaribia alimuuliza, wataka nikufanyie nini? Akasema, Bwana, nipate kuona. Yesu akamwambia, upewe kuona, imani yako imekuponya. Mara hiyo akapata kupona, akamfuata huku akimtukuza Mungu, na watu wote walipoona hayo walimsifu Mungu. Bwana asifiwe. Hiyo ni Luka 18 mstari wa 35 hadi 43. Sasa huyu mtu kipofu tunamuona akiwa anapiga kelele akiomba Yesu amrehemu. Yesu amrehemu. Hapo mbele yake, kabla Yesu hajamfikia, wale waliomtangulia walianza kumnyamazisha. Acha kelele, nyamaza. Lakini yeye alinyamaza? Alinyamaza. Akazidi kupaza sauti, akazidi kupaza sauti. Yesu akamsikia akasema aletwe. Alipopelekwa akaulizwa, wataka nikufanyie nini? Akasema kwa uhakika, Bwana nipate kuona. Bwana nipate kuona. Yesu akamwambia, upewe kuona, imani yako. Just like that. Mara hiyo akapata kuona. Kwa hiyo na yeye akaambatana na wale jamaa waliokuwa wanafuatana na Yesu, kwa mara ya kwanza anaona kwa macho yake. Bwana asifiwe. Na tunaona watu wote walipoona hayo walimsifu nani? Unajua huwa watu ni watata eh? Hata wale waliokuwa wanamnyamazisha alipopewa kuona walishangilia pia, si ndio jamani? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tupo hapo. Haya, tuanze swali la kwanza. Je, huyu kipofu aliamini au alitumaini? Naomba hiyo maiki mpe kaka hapa. Ehe.
Aliamini.
Umejuaje?
Kuwa na imani ya Yesu Nazareti alikuwa anapita na kumponya.
Yes. Huyu jamaa aliamini pasipo shaka yoyote. Ndio maana hata watu walipotaka kumnyamazisha yeye hakukubali. Alizidi sana kupaza sauti, "E mwana wa Daudi, unirehemu." Angekuwa hajaamini, watu walipomwambia nyamaza, angefanyaje? Okay. Twende swali la pili. Je, huyo kipofu alijua kwa uhakika kuwa Yesu anaweza kumpa kuona? Ukiwa umesumbua leo unatakiwa nijibu maswali ili tupatane.
Ndiyo.
Twende.
Ndiyo.
Ndio, umejuaje?
Kwa sababu alikuwa anaamini kwamba Yesu atamponya.
Umejuaje alikuwa na uhakika? Mpe dada.
Kwa sababu labda alisikia Yesu anaponya watu wengine.
Labda alikuwa amesikia. Ehe, ulijuaje alikuwa na uhakika? Nataka tupitie pale kwenye somo.
Kwa sababu Yesu jina lake linatafsiriwa kuwa Mungu anaokoa.
Ehe, kwa ajili ya jina la Yesu nisaidie kumpelekea kaka nyuma iende faster. Twende faster faster, kimbia kidogo.
Ndiyo, kwa sababu aliamini ipo siku atafunguliwa au ataona.
Lakini unaona Yesu alipomuuliza wataka nikufanyie nini? Alisita sita? Alisita hata kidogo? Alikuwa na uhakika, akamwambia anatakaje? Nataka kuona, nipate kuona. Hakuwa anamwambia Yesu kama ukiweza. Kuna mmoja alimwambiaga Yesu, kama ukiweza tusaidie. Yesu akamuuliza, nikiweza? Nitaonyesha ilikuwa andikwa hiyo. Akauliza, nikiweza? Yaani kwamba unawaza eti kama ninaweza au siwezi. Kama unawaza Yesu anaweza au hawezi, wewe huna imani. Sawa? Imani ya kweli inajua kile ninachomuomba Yesu ninakipata. Bwana asifiwe. Kwa alimwambia Bwana nipate kuona, na Yesu akamwambia upewe kuona. Imani ya nani imekuponya? Imani ya nani ilimponya? Imani yake yeye mwenyewe, si ndio? Imani itakao kuponya imani yako wewe mwenyewe. Okay, swali la tatu. Unadhani ni kwa nini kipofu huyo alikuwa na uhakika na Yesu kwa kiwango hicho? Unadhani ni kwa nini? Tuchangamke hapo.
Ehe, mpe kaka mic hiyo.
Kwa sababu ya matendo aliyokuwa anafanya.
Safi kabisa. Alikuwa amesikia habari za nani? Za Yesu. Alikuwa ameshasikia habari za Yesu. Alikuwa amesikia habari za Yesu na matendo makuu ambayo Yesu alikuwa amefanya, na hivyo alijua Mungu alikuwa pamoja na Yesu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tumeona jinsi ambavyo imani inakwenda, jinsi ambavyo kuna uhakika na jinsi ambavyo lazima imani iwe na nini? Na chanzo. Bwana asifiwe. Ni lazima imani iwe na chanzo. Kumbuka imani chanzo chake nifanyeje? Na kusikia huja kwa neno la nani? Kwa hiyo huyu mtu alikuwa amesikia habari za Yesu na matendo makuu ya Mungu yaliyokuwa yanafanyika kupitia huyo Yesu. Bwana asifiwe. Tupo. Nani huyo anataka kuhamia mbele? Kuna mtu huko nimemsikia. Twende somo la pili. Mfalme aliyeongezewa miaka 15 ya kuishi. Mfalme aliyeongezewa miaka 15 ya kuishi. Maiki iko wapi? Weka mdomoni, twende tusome pamoja. Siku hizo Hezekia aliugua, akawa katika hatari ya kufa. Na Isaya nabii mwana wa Amozi akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona. Basi Hezekia akajigeuza, akaelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana akasema, E Bwana, kumbuka haya na kusihi kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana. Ikawa neno la Bwana likamjia Isaya kusema, enenda ukamwambie Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, mimi nimeyasikia maombi yako, nimeyaona machozi yako. Tazama, nitaziongeza siku zako kiasi cha miaka 15. Mnaijua hiyo good story? Biblia is beautiful book. Ni kwamba tu hamsomagi, yaani mnapitwa. Kuna mastori mazuri kama hiyo. Hii story unaweza ukaisoma kwenye kitabu cha Isaya 38 mstari wa kwanza hadi wa 5, lakini story hiyo hiyo imeandikwa katika kitabu cha pili cha Wafalme sura ya 20 mstari wa kwanza hadi wa 6. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe vijana.
Amen.
Bwana apewe sifa. Haya, hebu tumwangalie Hezekia kama tulivyomwangalia yule kipofu. Tumesha rekodi hiyo mistari eh? Hapo tuna rekodi tu mistari. Tumwangalie Hezekia na imani yake. Kwanza aliletewa ujumbe wa kutisha kutoka kwa Mungu. Aliletewa ujumbe wa kufanyaje? Huo ujumbe unasemaje? Tusome wote.
Utakufa wala hautapona.
Mtu ambaye asomi kwa ushirikiano ndo nitampelekea mic. Twende kazi.
Utakufa wala hautapona.
Exactly. Alibishana na nabii huyu mtu? Hakubishana na nabii wala hakumuomba nabii naomba uniombee. Si ndio? Zama zetu hizi mtu angetia mtumishi wa Mungu, niombee rehema kwa Mungu, mimi sitaki kufa. Angalia, angalia. Lakini yeye akasemaje? Akafanyaje huyu jamaa? Tujifunze kwake imani. Aligeukia ukutani na kwa nafsi yake mwenyewe akauelekeza moyo wake kwa Bwana, akaomba maombi yake kwa imani. Imani inatenda kazi na moyo wa mtu mmoja. Sawa? Yaani siwezi kukusaidia kuamini. Umeelewa? Siwezi kukusaidia. Anayetakiwa kuamini ni nani? Sema mimi mwenyewe. Kwa hiyo huyu jamaa Hezekia aliamini kwa moyo wake, akageukia ukuta, akaomba. Angalia, kwa imani yake, maombi yake, kwa imani yake na maombi yake, Mungu alimbadilishia habari mbaya, akamletea habari njema kwa kinywa cha nabii yule yule. Kabla hata hajafika mbali akaambiwa rudi kabadilishe taarifa. Rudi kabadilishe.
Huyu hafi. Kamwambie hafi, nampa miaka 15. Ukiendelea kusoma hiyo story utaona Mungu alimwambia pia jinsi atakavyolinda mji na kuhamisha. Wewe mzee unaangalia kwa jirani, daftari huna, unaangalia la watu wengine. Focus huku. Kama una daftari nisikilize, utaweka vizuri. Ukisumbua na kuhamisha. Habari za njema zililetwa na nabii yule yule aliyeleta habari gani? Nani alimsaidia Hezekia?
Nabii. Hezekia nabii.
Imani yako inafanyaje? Inakuponya. Imani yake mwenyewe ilimponya. Alimwamini Mungu, akamwomba Mungu na imani yake ikamponya. Imani ya kweli ina vitu vifuatavyo. Imani ya kweli ina vitu vifuatavyo. Cha kwanza, hivi unaweza ukarekodi. Ina uhakika na Mungu na nguvu zake. Imani ya kweli ina uhakika na Mungu na nguvu zake. Amen. Tumemwona Bartimayo alimwamini Yesu na nguvu zake, na Hezekia amemwamini Mungu na nguvu zake. Kwa hiyo imani ya kweli inamwamini Mungu au ina uhakika na Mungu na nguvu zake. La kwanza. La pili, imani ya kweli chanzo chake au msingi wake ni neno la Mungu. Kama imani inayotamkwa haina msingi wa neno la Mungu, hiyo imani siyo ya uhakika, siyo ya kweli. Kwa hiyo mtu akikuaminisha kitu chochote, ukakutana na mahubiri mahali ambayo msingi wake sio neno la Mungu, usiingize moyo wako huko. Usifanyaje? Usiingize moyo wako huko. Mtu akikwambia tunaweza kusafiri tu kwenda Marekani pasipo pasipoti, pasipo tiketi, twende airport, mwambie akupe mstari wa Biblia unaodhibitisha hiyo imani ili utembee na huo mstari. Si ni ndio? Si ni ndio? Mmewahi kuona kwenye Biblia Mungu amefanya hivyo, akampa mtu kupanda ndege bila pasipoti na bila visa ya kuingia kwenye nchi ya watu? Ehe. Jambo la tatu, imani ya kweli inamtazama Mungu na sio mwanadamu. Imani ya kweli inamtazama Mungu na sio mwanadamu. Bartimayo angewasikiliza wale wanadamu waliomwambia anyamaze, angepona? Hezekia angekaa akamng'ang'ania nabii, angeongezewa miaka? Imani ya kweli inamtazama nani? Mungu na sio mwanadamu. Kwa hiyo jifunze kumwamini Mungu moja kwa moja, usipitie kwa wanadamu. Kuna mtu anadhani asiponiombea mimi mchungaji Kimaro siwezi kupona. Wewe hujamwamini Mungu. Mtu anayemwamini Mungu anauelekeza moyo wake kwa nani? Kwa Mungu. Bwana asifiwe. Mpo? Mbona sisikia amen? Bwana asifiwe.
Amen.
Aha. Jambo la nne, imani ya kweli haitishwi na upinzani. Haitishwi na nini? Na upinzani. Ina nguvu ya kusimama. Imani ya kweli ina nguvu ya kufanyaje? Ya kusimama. Haitishwi na upinzani. Watu wanaweza kusema hapana, usiende, usiamini hivyo, lakini kama wewe umemwamini Mungu na una uhakika na Mungu wako, upinzani wao haukuondoi kwenye reli. Ukiona unaondoka kwenye reli, basi imani yako ilikuwa haina msingi wa neno la nani? La Mungu. Kama ina msingi wa neno la Mungu, usiondoke kwenye reli. Lakini imani ya kweli inatenda kazi na mtu yule afanyaye. Imani ya kweli inatenda kazi na mtu yule anayefanyaje? Aaminie. Imani ya kweli inatenda kazi na mtu yule anayefanyaje? Anayeamini. Amen. Unaweza ukakumbuka hili kwa kujua kwamba huwezi kusaidiwa kumeza dawa. Huwezi kusaidiwa kumeza. Kama unaumwa, nani anatakiwa kumeza dawa? Yule mgonjwa ndiye anayetakiwa kumeza. Kwa hiyo kama unataka kuona nguvu ya imani, nani anayetakiwa kuamini? Sema mimi mwenyewe. Kama ambavyo siwezi kumeza dawa mimi halafu ukapona wewe, ndio hivyo hivyo. Imani ni wewe. Imani yako itakuponya wewe. Amen. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa.
Kwa hiyo ni lazima ujue imani inatenda kazi na mtu yule aaminie. Ingawa kuna mazingira ambayo Mungu anaruhusu mtu kuamini badala ya mtu mwingine. Mnamkumbuka mtu anaitwa Lazaro aliyekuwa amekufa? Alifufuliwa kwa imani ya nani? Dada zake, si ndio? Biblia inasema Yesu akawaambia dada zake, mkiamini mtauona utukufu wa Mungu. Kuna mtu mwingine alikuwa anaumwa, jamaa rafiki zake wakamchukua wakampeleka kwa Yesu, wakatoboa dari. Mnamkumbuka yule? Biblia inasema Yesu aliangalia imani ya wale waliotoboa dari akamuinua huyu. Kwa hiyo kuna mazingira ambayo Mungu anaruhusu imani ya mtu mwingine ikuinue, lakini sio siku zote. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kuna mazingira ambayo tunaweza kukusaidia, lakini inapokuwa ni kumeza dawa, dawa anameza nani? Mgonjwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen. Mungu anataka kuona imani. Mungu anataka kuona. Mungu anataka kuona. Imeandikwa katika kitabu cha Waebrania sura ya 11 mstari wa 6. Just record the verse. Hayo maneno yote ni mstari huo unavyosema. Waebrania 11 mstari wa 6. Twende wote tunaojua kusoma tukasome pale. Na mwenye maiki ni nani? Unayo eh? Au unampa mtu mwingine? Nani anataka kuweka mdomoni? Haya, mpe. Haya, na usome vizuri. Asante sana. Twende. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Ndiyo. Kwa hiyo ukienda kuomba lazima kwanza uamini Mungu yupo na anasikia maombi yako na atakujibu. Kama uamini basi unajisemesha mwenyewe, si ndio? Kuna watu wengi wanajisemeshaga tu wenyewe. Usijisemeshe mwenyewe. Muamini nani? Muamini Mungu yupo na kwamba atakujibu maombi yako kama unamtafuta kwa kumaanisha. Hiyo ni Waebrania sura ya 11 mstari wa 6. Andika tu Waebrania 11 mstari wa 6. Ukienda kwenye Biblia yako utakutana na maneno yote hayo kama nilivyoandika. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Imani ya kweli inasimama katika nguzo hizi mbili. Inasimama katika nguzo ngapi? Haya, nguzo ya kwanza tusome pamoja. Weka maiki mdomoni tusome pamoja. Imeandikwa kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Hiyo ni Luka sura ya kwanza mstari wa 37. Andika tu Luka 1:37. Imani ya kweli inaamini cha kwanza, hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Hata kama mtu umeumwa na dunia yote imekukatia tamaa, unaweza ukaamini kwa sababu hakuna neno lolote lisilowezekana kwa nani? Kwa Mungu. Jambo la pili, nguzo ya pili ya imani. Hizi nguzo mbili zinafanya kazi pamoja. Imeandikwa tende, imeandikwa yote yawezekana kwake aaminie. Tuseme tena, yote yawezekana kwake aaminie. Aaminie nini? Aaminie neno la Mungu.
Neno la Mungu.
Sawa? Kwa lazima awepo Mungu asiyeshindwa na neno lolote na awepo mwanadamu anayeamini. Sawa? Awepo Mungu asiyeshindwa katika neno lolote na mwanadamu anayeamini.
Amini.
Kama akiwepo Mungu asiyeshindwa katika neno lolote, alafu upande wa mwanadamu akawa aamini, nini kitatokea? Nothing. Piga tano. Hakuna kitakachotokea. Kwa hiyo kumbe failure yetu nyingi upande wetu sisi ndio tunashindwa kuamini. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo lazima vyote viwili viwepo. Mungu yupo na hilo ni uhakika, yeye Mungu asiyeshindwa na neno lolote yupo.
Yupo.
Changamoto iko upande wa wanadamu wanaoshindwa kufanyaje? Kuamini. Kwa hiyo kumbe kazi yetu kubwa ni kujifunza kufanyaje? Kuamini. Amen.
Amen.
Sasa kabla hatujaimba, naomba niseme kwamba Mungu awabariki sana. Tunachohitaji ni kujifunza kuliamini neno la Mungu kwa uhakika. Tujifunze kuliamini neno la Mungu kwa uhakika Unafanya mazoezi personally, unafanya mazoezi wewe mwenyewe ya kumwamini Mungu.
zaidi.
Unaweza ukaanza kujiombea ukiumwa, ukakiri neno la Mungu la uponyaji, ukaona ukipona mara nyingine hata pasipo kutumia dawa. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo imani yako itafanyaje?
Itaniponya.
Imani yako itafanyaje?
Itakuponya.
Mungu awabariki. Amen. Nani anaujua huu wimbo? Unaweza, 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 hakuna jambo lililo gumu la kukushinda Yesu. Unaweza, Bwana unaweza, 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 hakuna jambo lililo gumu la kukushinda Yesu. Tusimame tuimbe huo wimbo kwa kuchangamka kidogo, alafu tufunge kwa maombi. Haya, tupige makofi. Nahisi mnaenda haraka, sijui kama mtaimba hapo. Haya, twende tuanze. Unaweza, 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 hakuna jambo lililo gumu la kukushinda Yesu. Unaweza, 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 hakuna jambo lililo gumu la kukushinda Yesu. Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Nani amshukuru Mungu kwa somo? Njoo. Na karibu.
Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, tunasema asante kwa wema wako, asante kwa shukrani zako, asante kwa kutupatia mwalimu mzuri aliyetufundisha vizuri. Ulisema katika kitabu chako kwamba tuamini na tuaminio. Asante kwa neno lako Mungu. Bila wewe Mungu hatuwezi kitu chochote. Tuaminishe Bwana kwa kukuomba wewe, kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.